Ukijua kumtegemea Bwana, ukiliona jambo limekufuata, limeruhusiwa, nalo mbele lina utukufu.
Amen.
Hujanielewa?
Amen.
Ukiona jambo limekuja kwako na unamtegemea Bwana, umekaa kwenye madhabahu hii ya El Olam, Center of Grace, limekuja kwenye maisha yako, huwa unajua limeruhusiwa na Bwana na lina utukufu, halijaja kukudidimiza.
Amen.
Ukilimaliza lazima favor, more favor, more grace,
Amen. Amen.
unaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Okay, angalia anasemaje.
Amen.
Bwana ndiye mlinzi. Kwa taswira nyingine, mtu anayemtegemea Bwana analindwa na Bwana mwenyewe.
Amen.
Mtu anayemtegemea Bwana, nyumba yake inalindwa na Bwana, kazi yake inalindwa na Bwana, familia inalindwa na Bwana, chochote chake kinalindwa na Bwana.
Amen. Amen.
Shetani atatokea wapi? Mchawi atatokea wapi?
Nafasi.
Uharibifu utatokea wapi?
Hakuna.
Inua mkono wako, sema Bwana, uwe mlinzi wa maisha yangu.
Bwana, uwe mlinzi wa maisha yangu.
Ninakutegemea, ninakutumainia, nimeweka tumaini kwako mchana na usiku, mchana na usiku.
Ninakutegemea, ninakutumainia, nimeweka tumaini mchana na usiku, Mchana na usiku.
Bwana unilinde kwenye njia zangu, unilinde kwenye kazi, unilinde, mabaya yasionekane, uonevu usipatikane, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana unilinde. Kwenye njia zangu, Kwenye kazi, Mabaya yasionekane, Jina la Yesu.
Uwe genge la haki yangu, uwe mwamba wa maisha yangu, uwe tumaini la kazi yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Uwe genge la haki mwamba wa tumaini la jina la Jina la Uwe mlinzi Uwe mlinzi Uwe mlinzi Uwe mlinzi
Uwe mlinzi wa nyumba yangu, uwe mlinzi wa ndoa yangu, uwe mlinzi wa watoto wangu, uwe mlinzi wa mali zangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya.
Amen.
Jinsi ya kumtegemea Bwana ni tofauti na watu wanaotegemea akili na mawazo. Ni aina ya kukaa na kumwelewa. Ukimwelewa, sikiliza, kuna watumishi wanaomwelewa Bwana na wamekaa na Bwana, maombi yao hawang'ang'ani. Utakwenda kwa nabii na anakutamkia, na ukielewa limekwisha. Usiende kuleta story, maana wamekaa na Bwana wanaelewa. Kuna majira utaniletea habari, mimi huenda kuipima kwenye Biblia, naipima kwenye neno. Je, hii habari kwenye neno inaingiana? Kama inaingiana, kwambia nenda, umebarikiwa, maana imepimwa kwenye Biblia na imethibitika. Kila kitu tunakipima kwenye neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Shetani anapokuharibu, anapokupima kwenye neno haupo, haujai. Anapokutafuta kwenye baraka, kwenye neno haujai. Akikutafuta kwenye haujai kwenye neno. Akija kwenye uchawi haujai kwenye neno. Akija kwenye ndoto haujai kwenye neno. Kija kwenye maombi hujai kwenye neno. Chochote. Lakini Bwana anakuongeza more favor, more grace katika jina la Yesu. Sema napokea ujazo wa neema na kibali kwa jina la Yesu.
Napokea ujazo wa neema na kibali Kwa jina la Kuanzia leo, Mimi sio wa Kuanzia leo, Mimi sio wa Kuanzia leo, Mimi sio wa Mimi ni wa Mimi ni wa leo.
Kuanzia leo mimi sio wa jana. Kuanzia leo mimi sio wa asubuhi. Kuanzia leo mimi sio wa mchana. Mimi ni wa sasa. Mimi ni wa leo. Kwa jina la Yesu ninatembea na utukufu mpya, natembea na neema mpya, natembea na neema mpya, natembea na utukufu mpya na baraka mpya kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui unanielewa. Kuna watu niko nao mahali hapa.
Amen.
Jua halitakupiga mchana wala usiku. Jua halitakupiga mchana wala usiku. Usiku kuna nini? Giza. Giza halitakuonea mchana. Usiku halitakuonea. Jua maana yake nini? Matatizo yanayokuchoma. Unazunguka, sikiliza, watu wasiomtumainia Bwana utawakuta Kariakoo, utawakuta wako Manzese, utawakuta sio kwamba kule wanaomtumainia Bwana hawapo, wapo, ila sikiliza, kuna watu wanapigwa jua, na ukimwambia una shilingi ngapi kuanzia asubuhi, anakwambia ndugu, nisaidie hela ya kula sina. Na amekung'utwa jua Kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo neema iondoke kwako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya kipepo isiwe juu yako. Kwa nini kipindi wengine wamekaa kwenye ofisi, wewe upigwe jua? Na kama Bwana ni Bwana Mungu wako.
Amen.
Yaani Mungu ameshindwa. Kama alimtengenezea Yona mtango pale akamwekea ili kivuli kimpe, kwako nini linashindikana? Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Kama kwa Yona alibidi atengeneze, akamwekea mtango ukaja ukamfunika mahali alikuwa anapigwa jua, na kwako Mungu anatenda kwa jina la Yesu. Na kwako Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Kila jua linalokupiga mchana Bwana analiondoa. Kila matatizo ya mchana Bwana anayafuta. Kila magonjwa ya mchana Bwana anayaondoa. Kila uvamizi wa usiku Bwana anauondoa. Katika jina la Yesu Bwana ufute maisha yako. Utalala usiku, Bwana atakulinda. Utatembea mchana, Bwana atakuwa Mungu wako. Ataweka kivuli juu ya maisha yako. Atatengeneza kivuli juu ya maisha yako. Pokea neema ya kivuli kutoka kwa Bwana. Pokea neema ya ulinzi kutoka kwa Bwana. More grace and favor.
Amen. Thank you, Jesus.
Karabashakate. Ninapenda wapi unajua? Ninapendaga pale Bwana anasema atakulinda. Hey, utu na mabaya na yote, sio nusu.
Mabaya.
Mabaya yote. Wakiweka sumu hufi. Wanaloga hulogeki. Wanafunga ufungiki. Na Bwana akupe neema, wacha wafunge tu. Bwana akupe neema, wacha wafunge, lakini wakimaliza vinaenda. Wacha wafunge njia panda, wakimaliza vinawarudia wao. Wacha wafunge kazi wake, wanakukuta huko upstairs kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, maana Bwana atakulinda na mabaya yote. Hebu sema Bwana, mabaya yote, mabaya yote yaliyotengenezwa yakasukumwa kunifuatilia mimi, kuanzia sasa nimejua na nimeelewa, hayatanifata mabaya, mabaya hayatanifuata, maana imeandikwa, utanilinda na mabaya yote. Toka!
Thank you, Lord.
Mabaya ni nini? Kukataliwa ni mabaya, kufukuzwa kazi mabaya, kuwekelewa maneno mabaya, magonjwa ni ubaya, kila kitu ni ubaya. Kwako ninatoa kila ubaya kwa jina la Yesu aliye hai. Kutokuonekana ni ubaya, kutokuolewa ni ubaya, kutokuwa na fedha ni ubaya. Kwako ninatoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ubaya wa kipepo ninautoa kwa jina la Yesu. Uchawi kwako ni ubaya, ninautoa kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso kwako ni ubaya, ninayatoa kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa kwa watoto wako ni ubaya, ninaung'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Kutokuelewana kwenye ndoa ni ubaya, ninang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu.
Amen. Thank you, Lord.
Ni ubaya. Na neno linasemaje? Nitakulinda na mabaya yote. Bwana akulinde na mabaya yote.
Amen.
Unapotoka mahali hapa, mabaya yataonana na wewe. Nyumbani kwako unaikuta amani. Nyumbani kwako unazikuta baraka. Wenye wame watapokelewa na shangwe na vigelegele. Oh, watapokelewa na maneno mapya. Na wewe mwenye mchumba, ha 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 ha, karabasheketeterebusa rebo shakate karamahande rebusa kuria basekete.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Neema ije juu yako, kibali kije juu yako. Wewe mwenye mchumba na unayetarajia, anasema neema ije. Mwenye mchumba anasema kibali kije cha ndoa, kibali cha ndoa kije. Unayetarajia kuolewa, neema ije. Neema ya mume ikufate, kibali cha ndoa kije, maana Bwana amejaa neema juu ya neema, ije juu yako. Kama Esta ubebe Neema na kibali. Kijana atakapokuona aione neema ndani yako, aione neema ya mama mchungaji, aione neema ya biashara, aione neema ya kuinuliwa. Anapokutana na wewe aone kibali, asione matatizo, aione ndoa kwako, aone mama wa watoto, aone mke sahihi. Iweko neema juu yako. Karabashakate. Bwana atakulinda utokapo. Karabasekete. Ninatangaza utokapo nyumbani Bwana anakulinda. Unapoenda ofisini Bwana yuko na wewe. Unapokaa kwenye kiti Bwana yuko na wewe. Unapoongea na mtu Bwana yuko na wewe. Kama unaenda kwa mume wako Bwana yuko na wewe. Nasema ataweka amani jioni ya leo. Ataweka amani jioni ya leo. Ataweka amani si usiku wa leo. Atatengeneza network mpya leo. Nasema Bwana atakulinda, mabaya hayatapatikana kwako. Atatembea na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Utokapo mabaya yatakufuata. Unapotoka mahali hapa baraka zitoke na wewe. Nasema unapotoka kwenye madhabahu, madhabahu ya El Olam, madhabahu ya El Olam, Center of Grace, neema iende na wewe, more grace iende na wewe, more favor iende na wewe. Utatoka na mabaya mahali hapa, bali neema ziambatane na wewe, zitaambatana na wewe nyumbani. Nasema utaambatana nazo kazini, utaambatana nazo barabarani. Mahali unapokaa baraka zipo na wewe. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Mapepo hayatakuona, uchawi hautakugusa, pesa itakufuata kwa jina la Yesu aliye hai. Arabashekete. Maana yeye, sikiliza, anasema maana yeye atakuokoa. Hebu inua mkono wako, sema Bwana utaniokoa maishani mwangu dhidi ya mitego ya watu waovu, mitego yoyote, iwe njiani, iwe njia panda, iwe usiku wa manane, iwe nyumbani, mtego wowote, uwe wa kiroho, uwe juu yangu, uwe kwenye biashara, mimi leo ninachojua umesema utaniokoa na mtego wa mwindaji kwa jina la Yesu. Kila unayeniwinda hautanigusa, hautanipata kwa jina la Yesu. Amen. Hebu nisomee Zaburi 91 uone Mungu anasema nini. Karabaseke. Zaburi 91. Zaburi, ninakutengeneza ujue kumtegemea Kristo.
Amen.
Zaburi 91 mstari wa 3 anasemaje Bwana?
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo.
Maana yeye Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Hebu chapia Yesu makofi. Maana yeye Bwana atakuwinda na mabaya, atakuwinda na mtego wa mwindaji. Mwindaji ni nani? Ni yule anayeziwafuatia hatua zako, ni yule anayefuatia huduma yako, ni yule anayefuatilia kazi yako, ni yule anayefuatilia ndoa na uchumba aje haribu. Nasema Bwana anaenda kumharibu yeye kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Bwana anaenda kuharibu wao kwa jina la Yesu. Bwana awaweke mawindo wote wanaokuwinda wewe. Ninaweka waviziao kwa wanaokuvizia. Ninaweka waviziao kwa wanaokuvizia. Wanaokuvizia njiani naweka waviziao wa Bwana. Ninakutumia malaika waviziao. Kwenye uchumi wako ninawaweka. Kwenye malango yako ninawaweka. Kwenye kiti cha ofisi ninawaweka. Malaika waviziao waje juu yako. Watategua mitego ya mwindaji.
Amen.
Watategua makarabasekete. Kila shetani alilolifanya juu yako, Mungu anaenda kulitegua jioni ya leo.
Amen.
Kristo anaenda kulitegua jioni ya leo.
Amen.
Tauni haitakugusa.
Amen.
Magonjwa ya milipuko hayatakugusa.
Amen.
Biblia inapoandika tauni ina maana magonjwa ya milipuko.
Watu wataugua kipindupindu, wewe utaugua.
Amen.
Watu wataugua magonjwa, my God, sijui unanielewa. Kuna jinsi watu watapata matatizo, wewe utapata matatizo. Kuna watu wataingiliwa magonjwa. Saizi umesikia watu wanakohoa damu, sio kwako. Sio kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wataugua korona, sio kwako kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema na magonjwa ya tau, milipuko haitakupata wewe. Magonjwa ya kichawi hayatakupata wewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila tauni haribuyo juu ya maisha yangu, juu ya utoto wangu, juu ya uzao wangu, juu ya nyumba yangu, kila tauni haribuyo ninakukataa maishani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka maishani mwangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mzuri. Unapojifunza kukiri Yesu kuwa ni Bwana katika njia zako zote, jifunze kukiri katika njia zako zote unazozipita na kuziishi. Mkiri yeye. Mithali 3:6. Mithali 3:6. Karabashaka. Karabashaka. Anasemaje?
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zangu zote nimkiri Bwana. Ndio.
naye atanyoosha mapito yako.
Ulishagawahi kuona watu wanapanga mipango inapinda? Ulishawahi kuona watu wanapanga mission inaharibika?
Yes.
Ushawahi kuona watu wanaanza huduma inafeli? Ni kwa sababu wanatumia mawazo na plani za kuona. Sisi mahali hapa Center of Grace tunamtumainia Bwana.
Amen.
Ndio maana nakwambia njoo mahali hapa umuone Bwana.
Amen.
Katika mapito yako mtumainie Bwana. Tunamtumainia Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu. Na Mungu wangu ni Mungu wako siku ya leo tena. Nina ujasiri wa kukwambia Mungu wangu ni Mungu wako siku ya leo tena. Atakuokoa na mabaya yote kama anavyoniokoa, na mitego yote anavyotuokoa, na anaenda kukuokoa kwa jina la Yesu. Watu wanaharibikiwa katika mipango. Sikiliza, Biblia inasema katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito. Mapito unajua ni nini? Unakwenda kwa mchumba, hujui anafikiria nini. Bwana anafunua yaliyo sirini. Una connect, Bwana anakwambia hili pito sio sahihi. Break, acha, usiende. Unaanza kwenda mahali Mungu anakwambia stop, usiende. Mapito yako Mungu anayanyoosha. Mapito yako Mungu anayafunua. Mahali kabla hujaenda Bwana amekuonyesha. Hapo ndio kunyoshewa mapito. Hautakaa katikati ya uharibifu, maana Bwana anafunua mambo ya sirini, habari ya kitu cha ndani kisichoelezeka, mawazo ya ndani yasiyofahamika na mtu, Bwana anayafungua. Vile mtu anakuwazia, Mungu anamchukua analeta, kama anaongea na mtu kwa habari yako, ili mapito yako yawe sawa. Mungu atamleta mtu kwenye usiku wa leo katika jina la Yesu, anayekuwazia mabaya kwenye mapito yako. Nasema wafunuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaokuwazia mabaya kwenye mapito ya kazi wafunuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaokuwazia mabaya kwenye nyumba yako, hayo mapito yako wafunuliwe jioni ya leo. Kara, weka mkono wako juu. Baba, naomba, umesema Mungu, mkono wako uko juu yetu,
Yes, Lord.
ndivyo ulivyoniambia, na hapa ulinichukua katika roho, nikapata kuona umeniweka juu ya anga.
Mm.
Baba, nikaona jeshi kubwa, nikaona jeshi kubwa lenye mavazi meupe, lakini nalipata kuona kikundi kidogo chenye nguo nyeusi. Nikaona malaika ukakipigana nao, ukaniambia usiogope, maana nimekusudia mema juu yenu.
Yes, Lord. Hallelujah.
Ukaniambia usiogope, mimi ni Bwana. Ukasema mkono wangu uko juu yenu, katikati yenu.
Mm.
Ndio maana nina ujasiri wa kusema mkono wa Mungu uko mahali hapa.
Amen.
Naliona mkono wa Mungu kama moto.
Amen.
Naliona kama nguzo ya moto ikishuka mahali hapa kipindi tunaomba.
Amen. Yes.
Naliona kama nguzo ya moto na nikasikia Roho wa Bwana ananiambia, Mungu ananisemesha, mkono wangu uko juu yenu.
Yes. Amen.
Ndio maana nina ujasiri wa kukuambia andika kile ulikitaka, maana Bwana anaenda kukithibitisha. Akasema ninaenda kuwathibitisha mahali hapa, ninaenda kuwainua mahali hapa, na wewe Mungu anakuthibitisha kwenye hilo uliloliandika, Mungu analithibitisha. Akaniambia nimekupa neema, kaniambia nimekupa neema, utakalolinena mimi nitalitenda. Ndio maana sineni la kwangu, ninanena lililo lake. Sineni lililo wazo langu, ninanena la Kristo aliye hai. Sineni la mwanadamu, ninanena la Mungu. Sineni la mwanadamu, ninanena la Bwana. Lile analolifunua Mungu ndo ninaleta kwako. Ninaiona neema juu yetu mahali hapa, na mkono wa Mungu uko juu yetu jioni ya leo. Ulipoingia utatoka jinsi ulivyoingia. Kuna mkono wa ushindi juu yetu.
Amen. Hallelujah.
Baba, dhihirisha matendo yako. This altar, your God will be here.
Amen.
Will be here.
Amen.
Will hear because we hear God.
Yes. Thank you, Jesus.
Weka mikono yako juu. Ukiwa tu umekaa kwenye kiti chako, Mungu wetu akubebeshe baraka.
Amen.
Akubebeshe baraka.
Amen.
Nalimuona Bwana, nalimuona Mungu, naliona jeshi, naliliona jeshi.
Jesus.
Kwa nini ufeli na wakati jeshi la Bwana liko pamoja nasi?
Amen.
Wataenda kupigana vita, watakuja kufungua milango, wataleta fedha, watainua, watainua, watainua.
Amen. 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 Amen.
Ananiambia hivi vita unavyoviona sasa vinanyamaza.
Amen.
Hii ni message ya mtu kwa kanisa.
Amen.
Ninasikia sauti na ujasiri wa kukwambia. Ananiambia vita unavyoviona sasa vinakoma. Vinakoma kwako. Vinanyamaza kwako. Na utaviona vinanyamaza. Na utaona watu wakisema bye bye. Tumekushindwa maana una Mungu wa kweli. Naliona watu wakiniambia Joram tunakuacha maana una Mungu wa kweli. Naliona mapepo ya kimanifesti yakisema wewe jamaa una Mungu, na Mungu wangu ndiye Mungu wako wewe, ninayemhubiri kwangu ndio wako wewe, ndiye ninayekuletea wewe. Hivyo vita vitaonekana kwako, baraka zitaonekana kwako, maana yeye ni Bwana wa baraka, yeye ni Mungu wa fedha, yeye ni Mungu wa dhahabu.
Thank you, Jesus.
Repo shakata. Repo shakata rabuska. Rebo shakara mahandelizi. Ushindi ni wa Bwana. Baba, tupe kuona. Tupe kuona Jehova. Tupe kuona Mfalme. Tupe kuona Bwana wa majeshi. Neema yako ni kubwa. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Kuna uwezo wa ajabu siku ya leo. Neema ya Baba iko mahali hapa.
Amen.
Neema ya Baba iko mahali hapa.
Amen.
Neema ya baraka iko mahali hapa.
Amen.
Iko kwa ajili yako mahali hapa.
Amen.
Iko kwa ajili yetu mahali hapa.
Amen.
Baba, ninaruhusu upako wako jioni ya leo.
Amen.
Ninaruhusu upako wako jioni ya leo. Ninaruhusu neema yako iwatembelee watoto wako.
Amen.
Ninaruhusu neema yako iwatembelee watoto wako.
Amen. Thank you, Jesus.
Asiye na neema anapokea neema.
Amen.
Aliye na neema ndogo inaongezeka neema.
Amen.
Asiye na kibali anapata kibali.
Amen.
Wako watu wana neema lakini kibali hawana. Wanapata neema ya kukaa na mfalme, wakapata neema ya kuchumbiwa na mfalme, wakapata neema ya kukaa Shushani ngomeni, lakini kibali cha kuwa mke wa mfalme alikuwa nacho Esther. Mimi nasema leo kuna neema uko nayo, lakini kibali cha Mungu kinakuja jioni ya leo zaidi ya watu wengine. Inawezekana umechumbiwa, wewe ni mchumba wangapi kwa huyo kijana, lakini nasema neema itawazidi wengine katika jina la Yesu aliye hai.
Neema, neema. Baba, naomba niruhusu uwepo wako uende pamoja nao.
Thank you, Lord.
Neno lako liende na neema yako, liende na kibali chako.
Amen. Amen.
Upako huu uende na neema, upako huu uende na kibali.
Amen.
Napoweka upako huu Baba, uende na neema, upako huu uende na kibali. Wasiwe watu wa kawaida, wasiwe watu wa kawaida, wasiwe watu waliozoeleka. Kibali kinavuta, kibali kinaita baraka, kibali kinaita baraka. Neema Bwana imebeba ulinzi, neema imebeba baraka, neema imebeba kibali, neema imebeba uweza. Neema inaweza kuleta vita, neema inaweza kuleta vita, neema inaweza kuleta majuto, lakini neema ninayoiweka, e Bwana, isilete vita, ilete baraka, ilete kuinuliwa, ilete heshima, ilete Bwana kwa watoto wako.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Walipata neema ya kukaa Shushani ngomeni. Kibali kilikuwa kwa Esther. Nasema mtaenda kwa watu wengi, kibali kitakuwa kwako. Kwenye hiyo ofisi kibali kinakuwa kwako. Kwenye kazi kibali kinakuwa juu yako. Kwenye mtaa unaokaa kibali kinakuwa juu yako. Kwenye biashara kibali kinakuwa juu yako. Wafanya biashara wengi, lakini yako itachanua. Nyumba yako itachanua. Mmejenga watu wengi, lakini yako itachanua. Haitabaki nyumba ya kawaida, haitabaki nyumba ya kawaida. Maana Biblia inaniambia hivi, mtayatoa ya zamani, mtayaweka yaliyo mapya. Ndio maana nina ujasiri wa kusema kama ni furniture.